Wa wadudu na magonjwa ya mimea ulio katika kitengo cha kulinda mimea na utoshelevu wa chakula umeangazia mapengo muhimu ya kuendeleza kilimo yatakayodhibiti wadudu. Katibu katika Wizara ya Kilimo Collins Murago amesema kwamba kunafaa kuwe na fedha na wataalam watakaoshughulikia janga la wadudu waharibifu litakapotokea. Aidha, ameongeza kwamba iwapo kutakuwa na sheria maalum katika sekta ya kilimo, basi Kenya haitapata shida katika kushughulikia majanga yanapotokea.
When this country was invaded by locust, 2019, 2022, the country had no strategy to manage invasive and migratory pests. So by 2022, we had developed a strategy. And in that strategy, pillar number 2 deals with what is here, digital and those other things. By the way, we are still enhancing it because I think those of you who listen to news, you hear that the ministry is starting a digital roadmap to put everything on that track called digital. And we have already secured some funding from a source. We are in the final, final arrangement to ensure that this country become digital. Because it has come a time when we cannot rely on walking to check things and report.
Tuangazie mengine katika kampeni.